Nikiwashukuru sana vijana wa hamasa. Of course kumekuwa na maneno mengi na ukisikiza mijadala ni mawazo ambayo kwa kweli Watanzania wana haki ya kuwaza. Unajua kuwaza sio kukosa. Na kuwaza tunatofautiana. Unaweza kuwaza kwa sauti na ukawaza kimya kimya. Kwa hiyo sisi kama Wizara ya Habari, Michezo, Sanaa na Utamaduni tunapokea mawazo ya kimya kimya na yale ya sauti. Kwa wale wanaotoa mawazo yao kwa sauti tunayapokea. Wale ambao hawatoi kwa sauti wanabaki nayo moyoni, na sisi tunaamini pia Roho Mtakatifu atatusaidia kuyaelewa yetu yasome. Lakini naamini yote mawazo ya Watanzania wanatamani kuiona Serengeti Boys inafanikiwa na inachukua kombe, tunarejea nyumbani kwa ushindi mkubwa sana. Na kwa mantiki hiyo kipekee naomba nichukue nafasi hii, hayupo hapa, yuko Tanzania na shughuli anazofanya, lakini nimshukuru sana Mheshimiwa Waziri Mkuu ndugu yetu Daktari Lameck Mwigulu Nchemba. Namshukuru kwa sababu amekuwa kiungo mzuri sana kwenye wizara yetu. Watu wengi huwa hawaelewi, ukiwa mkuu wa mkoa immediate boss wako ni waziri wa TAMISEMI. Sasa mimi nilipokuwa mkuu wa mkoa, bosi wangu alikuwa Waziri Mchengerwa. Walipotuona tunaelewana sana, wakahisi tunaelewana kwa sababu ya ajenda zao. Unajua watu wana ajenda vichwani, lakini wanataka zile ajenda zao wazipandikize kwenye vichwa vyetu. Sasa hivi tena wakiona tunaelewana sana na Waziri Mwigulu, bado pia wana ajenda zao wanataka kuzipandikiza kichwani mwetu. Sasa mimi nisipofanya vizuri kazi na waziri mkuu, nitafanya kazi na nani? Huyo ndio immediate bosi wangu. Kwa hiyo kama nina jambo lazima nimueleze yeye, na yeye ndio anaweza kalifikisha jambo kwa mamlaka likapata baraka. Sasa sisi wengine tumefundishwa utiifu wa mamlaka zile ambazo unafanya nazo nini? Kazi. Kwa hapa ninamshukuru sana Daktari Lameck Mwigulu Nchemba kwa kuwa sehemu ya kiungo mzuri aliyetuwezesha mambo mengi yakafika kwa wakati, na Mheshimiwa Rais akafanya maamuzi sahihi kwa ajili ya kuisupport timu yetu ya Serengeti Boys.